Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na kitu kingine ambacho amekizungumza hapa. Huyu hapa si mwingine bali ni huyu ni Baba Levo. Baba Levo bwana amezungumzia jambo lingine tena jipya kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinamhusu Diamond. Kwanza kabisa amehusisha si issue ya P Diddy, ametoa majibu. Huyu ni mtu wa karibu kabisa wa Diamond, ameamua kutoa utetezi kumhusu Diamond na situation ambayo inayomhusu P Diddy. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Baba Levo bwana amezungumza pia kuhusiana na michongo mingine kumhusu vitu vingine ambavyo MWIJAKU amekuwa akivizungumza dhidi ya Diamond. Tunaelewa kabisa kwamba MWIJAKU bwana, katika watu ambao huaga wanamkandia sana Diamond, basi MWIJAKU ni mmoja wapo. Sasa Baba Levo bwana amezungumzia hizo topic zote mbili, na kwa upande wa P Diddy ni kwamba Baba Levo ameeleza kwamba hii issue wala haina mashiko. Umeona bwana, eh? Baba Levo ameweka wazi kwamba hili swala la watu ambao wanamhusisha Diamond na mambo ambayo ameyafanya P Diddy haina mashiko kwa sababu ya kwamba iwapo kama mtu alikuwa ameenda kufanya kazi na msanii alafu baadaye kaja kujulikana kwamba yule msanii ana matatizo au ana kitu fulani anafanya, ina maana kwamba naye pia unamhusishaje sasa huyu msanii? Kwa mfano ametoa mfano kwamba Diamond ametoa collab na Jason Derulo, wimbo unaitwa Komasava Remix. Je, Jason Derulo akiwa ni kibaka anaiba simu huko Marekani, ina maana kwamba Diamond naye pia ni kibaka mwenzie? Umeona? Kwa hiyo ndo mantiki ambayo ameitumia Baba Levo. Kwa hiyo amesema kwamba hivi ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati na watu tu wameamua kuibua hizo habari ili mradi tu kumrudisha nyuma, kumvunja moyo Diamond. Lakini kwa jinsi ambavyo yeye Baba Levo anavyomfahamu Diamond, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Diamond sio mtu wa kukata tamaa kiurahisi hivyo kama watu wanavyodhania. Kwa hiyo ni jambo ambalo Baba Levo ameamua kuliweka wazi, ameamua kuliweka clear kwamba hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa bwana ni rumors tu na wala havina nafasi yoyote ambayo inaweza ikamtetelesha labda Diamond kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na akaeleza kwamba hii issue wala haitomrudisha nyuma, na hivi karibuni hii haitokuja kumzuia yeye kuendelea kufanya kuwa na ukaribu na wasanii wa kutoka Marekani, kwa sababu anatengeneza nafasi za kufanya collab, na hivi karibuni anataka kwenda kufanya collab na Beyonce. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo Baba Levo ameweka wazi kwamba kuna collab ya Diamond na Beyonce inakuja hivi karibuni. Bwana, na hata kama kukiwa na connection nyingine ya Diamond lazima asogelee tu hao wasanii wengine huko Marekani ili mradi tu mambo yake yaweze kwenda. Na hata sasa hivi hapa amesema kwamba Diamond yuko Zimbabwe anakiwasha vile vile bila kujali kwamba nini huku wabongo wanakizungumza kuhusiana na yeye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo ameamua kuzungumza, ameweka mambo clear kwamba issue ya P Diddy ni hivyo hivyo tu kama mambo yalivyo, lakini hili swala limekuwa kubwa kutokana na maneno pia ya Lukamba. Lukamba amekuwa akilizungumzia sana hili swala, amekuwa akijieleza sana. Unajua kitu ukijieleza sana unaonekana una hatia. Kwa hiyo kitendo cha Lukamba kuzungumza sana, Baba Levo pia amesema kwamba Lukamba ameona kwamba hiyo ni kiki na ndio maana amekuwa ameishikilia sana mambo ya P Diddy, lakini wala sio jambo la kulitilia maanani. Diamond alienda kufanya connection na kuna project zinakuja, watu watulie. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna page imekuja kuripoti, ameandika kwamba Baba Levo amegusia kuhusiana na issue ya Diamond kwenda kwa P Diddy na amedai kwamba kuna collab inakuja kati ya Diamond na Beyonce. Wadau wamekuja kuweka comment hapa. Kuna mtu anasema bwana, kweli kabisa Lukamba bwana anakera sana, amezidi kujielezea. Mwisho wa siku watu wanaichukulia hii point ni kubwa na kuhisi kwamba kuna jambo kweli limetokea. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kafika kwa kina Beyonce kweli P Diddy kidume. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, ulikuwa walichokizungumza Baba Levo ni sawa kabisa, nini fact kabisa. Kwa sababu bwana Beyonce labda watandale, lakini sio yule tunayemjua kutoka Marekani. Hizo ni comment. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Baba Levo bwana amezungumza kuhusiana na issue ya MWIJAKU. MWIJAKU bwana, kwanza kabisa Baba Levo amemsilibia sana MWIJAKU akidai kwamba ni mtu ambaye ana fitna. MWIJAKU alienda Marekani na akawa anaongea vitu ambavyo vilikuwa vinataka kumharibia Baba Levo na yeye pia asipate nafasi ya kwenda Marekani kufanya kazi ya kupromote biashara. Na kwa mujibu wa Baba Levo amesema na yeye pia amepata shavu, anaenda zake Marekani kama alivyoenda MWIJAKU. Kwa hiyo amezungumzia hilo, lakini pia vile vile amekuja kuzungumzia tena kitu kingine kumhusu MWIJAKU akidai kwamba MWIJAKU hamuwezi yeye kwa lolote kwenye swala la mafanikio. Baba Levo amedai kwamba MWIJAKU hamwezi kwa lolote, sio kwa pesa, sio kwa vitu ambavyo anamiliki na sio kwa nyumba ambazo wanazo. Kwa mujibu wa yeye, Baba Levo anasema kwamba ana nyumba kubwa ambayo anajenga ghorofa la maana, tofauti kabisa na lile la MWIJAKU alilojenga Kigamboni. So mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba Baba Levo amempa onyo MWIJAKU kwamba awe Makini anavyozidi kumzungumzia vibaya Diamond, ipo siku Diamond atakuja kumfungulia mashtaka na atamchaji faini za bilioni 5 zaidi hata zile ambazo alizochajiwa na Masud Kipanya baada ya kujaribu kuchafua brand ya Masud. Unafahamu kwamba MWIJAKU bwana, kuna kesi ambayo ilikuwa inamwandama kumhusu Masud na ni kitu ambacho kimepelekea Masudi kwenda kufungua mashtaka na MWIJAKU inasemekana kwamba bado kesi inaunguruma. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna page amekuja kuelezea, amesema kwamba Baba Levo amemjibu MWIJAKU ambaye amedai kuwa yeye ndiye influencer mkubwa zaidi Tanzania. Baba Levo amefunguka kuwa hakuna kitu ambacho MWIJAKU anachoweza kumzidi kimaisha. Lakini pia Baba Levo anasema kwamba MWIJAKU alikuwa anatengeneza mazingira ili yeye akose visa ya kwenda Marekani, lakini ameshindwa, kwani leo Oktoba 4 anaondoka kuelekea Marekani. Umeona bwana. Lakini sio hivyo tu, kitu kingine ambacho amekizungumza Baba Levo amesema kwamba Diamond lazima amshtaki MWIJAKU. MWIJAKU yeye uwaga akitaka kumkashfu Diamond uwaga anamuita Mwambino. Sasa Baba Levo anasema kwamba Diamond anafahamu kabisa kwamba anytime anywhere anaweza akamshtaki MWIJAKU na akamchaji pesa nyingi zaidi ya zile ambazo amechajiwa na Masud, na hii ni kutokana na kwamba MWIJAKU hili jina ambalo analitumia la kumuita Diamond Mwambino, alafu anazungumza vitu negative kuchafua brand ya Diamond, ni kwamba Baba Levo anasema kwamba kuna interview ambayo alishawahi kumfanyiaga Wasafi MWIJAKU, akamuuliza huyu Mwambino ni nani, ambapo MWIJAKU akakiri kwamba Mwambino ni Diamond. Umeona? Sasa iwapo kama Diamond akitaka kumshurutisha MWIJAKU, basi anaweza kaanzisha kesi mahakamani, na kila sehemu ambapo alivyozungumza kuhusiana na Mwambino, Mwambino hivi, Mwambino vile, anaweza kapeleka na hiyo klipu ya yeye alivyothibitisha kwamba Mwambino ni Diamond, na kesi ikamkabili MWIJAKU kisawasawa. Kwa hiyo Baba Levo amesema hivyo, lakini tusema amedai kwamba Diamond sio mtu wa kushikilia sana hivi vitu, lakini kwa mujibu wa Baba Levo amesema kwamba MWIJAKU akiendelea kumchafua Diamond, basi moja kwa moja Diamond anaweza akamshtaki muda wowote, saa yoyote. Umeona bwana. Kwa hapa kuna page amekuja amesema kwamba bwana Baba Levo pia amefunguka kwamba MWIJAKU akimalizana na kesi ya Masudi Kipanya basi ajiandae, kwani Diamond pia ana mpango wa kumfungulia kesi. Mambo hayo. Kwa hiyo MWIJAKU mwenyewe kama anavyosemaga yeye anapenda maisha ya kesi kesi, basi ndo hivyo. Baba Levo ametoboa hiyo siri kwamba anytime baada tu ya kesi yake yeye na Masudi Kipanya kuisha, basi ajue kabisa pia Diamond naye anataka kumfungulia kesi. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito. Naam, ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment unavyohisi wewe. Hebu tuambie bwana, unavyohisi wewe kwamba Diamond kweli anaweza akamfungulia kesi MWIJAKU kutokana na kashfa ambazo amekuwa akizungumza dhidi yake, au unahisi kwamba Baba Levo tu ameamua kuongeza chumvi? Weka maoni yako katika comment bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.